Joho ukome wewe kuniita mfupi. Tutapambana siku moja rafiki yangu, na si mchezo. Kwale oye! Oye Kwale! Rais, kwa niaba ya ndugu zangu hawa wa Kwale na kwa niaba ya Pwani kwa jumla, tafadhali pokea shukrani zetu za dhati kwa ile bidii ambao unafanya kuleta maendeleo hapo Pwani. Ndugu zangu wa Pwani, huyu ni rais wa tano huyu tangu tupate uhuru, lakini hakuna rais ambaye amemimina pesa mingi za kimaendeleo hapa Pwani kushinda William Samoei Ruto. Hakuna, hakuna, si barabara, si maji, si shule. Mambo mengi amemina hapa katika jimbo la Pwani. Mimi nataka niwaambie wa Pwani, anayekufaa wakati wa dhiki ni rafiki wa dhati, ndo rafiki wa dhati. Na msimu huu wa siasa unakuja hapa, na kuna watu watakuja hapa, maana vula kale ni nyinji, hata nyango ni kumbola makaza ndojo sojo. Msimu wa mvua unaleta hata loweko na wasokuweko. Msimu wa kura wa siasa utafika, na kuna watu watakuja hapa kumpinga Mheshimiwa Ruto. Hawana ajenda yoyote ya Mpwani. Ukauliza mambo ya barabara ya Pwani umepanga nini? Hakuna. Mambo ya ardhi ya Pwani hakuna. Hawana ajenda yoyote ya mkazi wa Pwani, lakini watakuja hapa, manake ni msimu wa nini? Wa siasa. Mimi nataka niwaambie Wakwale, ndugu zangu, na Pwani kwa jumla, msimu ule ukifika, nataka mkumbuke msemo mmoja kwamba usisahau madafu, maembe ni ya msimu. Tuna dafu letu hapa, tumekula nalo miaka hii yote, limetufaidi. Na waomba Wakwale, mwaka ukifika tusisahau dafu letu. Maembe ni ya nini? Ni ya msimu. Watakuja na mambo mengi, lakini hakuna kiongozi mwenye ajenda kamilifu ya Mpwani isipokuwa Mheshimiwa William Ruto. Hakuna. Kwa hivyo nawaomba ndugu zanguni, liwe liwalo, lakini kura ya mwakani, wajua ukienda kule vitongoji ni kule Kwale kule ndani kule, mnamanya matalinu, kuna matali na matali galufusa, matali galufusa gana kalawina ni bemanji ni mengi, ikitoka moja zatoka kama 200. Kura ya Pwani tutaipiga kama matali galufusa, upige nipige, apige apige, lakini kura zote zenda wapi? Kwa William Samoei Ruto, kwa sababu ya yale ambayo ametekeleza hapo Pwani. Tunakubaliana ndugu zanguni? Wapi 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 alama ya tutam ya Mheshimiwa Ruto? Tutam, tutam, tutam. Asanteni sana Kwale, Mwenyezi Mungu atubariki. Basi namuita Mama Tolwa, Mama Achani, kiongozi wa kipekee, kipenzi chetu cha Kwale, tunamuenzi na tutamregesha. Asante mama, karibu.
Wakwale hoye! Mtolwa si Tolwa! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mawaziri, viongozi wote. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza leo yangu ni kushukuru kwa sababu narudia tena, sisi Wakwale tulikuwa tumeachwa nyuma, tulikuwa hatuko kama Wakenya wengine, lakini Mheshimiwa Rais umetufanya tuko ndani ndani ya serikali. Yale yanayofanyika Murang'a yanafanyika ndani ya Kwale. Ndio sababu leo hii barabara ya lami imetoka Kwale inaenda Kinango. Ndio sababu leo hii Mheshimiwa Rais Ukatumalizia stadium hapa. Ndio sababu barabara za lami zimeenea hapa na pia vile vile unaendeleza zingine Diani. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa sababu hawa kina mama na vijana wa makampuni umesema mwenyewe unakuja kutufanyia empowerment. Ntolwa sitolwa, yanafanyika kwengine na Kwale pia. Zile siku zingine serikali zingine hatukuonekana, lakini leo hii sisi wa Kwale tunaonekana, sisi wa Pwani viongozi wamejaa hapa, yani mawaziri, ma PSs, yani speaker, kila mtu tuko naye hapa. Ntolwa sitolwa. Mheshimiwa Rais, tukiingia kwa ofisi tunauliza na unatutimizia. Sina haja ya kuzungumza zaidi, yangu ni kukushukuru. Ntolwa sitolwa. William Ruto tutam si tutam. Mama Achani! Chikosi chizima namkaribisha na yeye aendelee.
Kwale oye! Matuga oye! Nrero sirero. Ruto abawe bukabo. Mwanangu akedze bukedzere. Mwanangu anayenye buka nayenye. Mwana anaye. Profesa, kwangu ni kutoa shukurani, lakini nina mambo mawili ambayo ninge kwamba hii barabara tunakubaliana nyumba za watoto wetu za hostel tumekopeshwa, stima tunakopeshwa. Mheshimiwa Rais, ifikapo mwaka ujao tutalipa deni sisi, sio wewe. Wewe huna deni, ni sisi tulipe. Tuko tayari kulipa deni? Tuko tayari? Hebu nione tutamu tujue kwamba kweli tuko tayari kulipa deni. Nione kwamba tuko tayari kulipa deni. La pili, sisi hapo mkizungumzia huu mzee wa minyoo mnatushangaza.
Kituo cha stima hapo chini ni hapa Kwale. Jamani, mgala muue na haki yake umpe. William Samoei Ruto, nenda ukapumzike, majemadari yako tuko hapa nyanjani tunafanya kazi. Na hivi karibuni, Mheshimiwa Rais, nitakualika uje ufungue rasmi ile Gender Based Violence Center yako ambayo ulinipatia wewe mwenyewe. Na nisisahau pia nikukumbushe, juzi ulinichangia wakina mama wa Kinango, ulinipatia pesa nikawachangia, ukanipatia viongozi wakanisaidia ile harambee, na mimi pia bado nahitaji wakina mama wangu wazidi kuwezeshwa. Asante sana na karibu Kwale tena na tena, Mheshimiwa.
Kwale hoye! Jamani, wapi maua na kelele za Daktari William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya today, tomorrow and 2027. Kwani iko nini? Kwani shingapi? Kwani jamaa nauliza, kuna mpinzani wa William Ruto kweli? Wataweza kweli? Hata wakiungana, matusi kututukana, kwani wako wapi? Mbona siwaoni? Mimi nataka niseme, Your Excellency, tukiwa hapa na viongozi wa Kwale kina Mvurya, Mama Achani, Mama Fatuma na hawa wajumbe wengine hapa. Mimi wakati wangu mkiwa msichana nilikuwa na boyfriend yangu wa kutoka Kinango, wa Kiduruma. Nilipokuwa nataka kuolewa, mamangu asema Kinango hakuna barabara. Hatutakuwa tuja kukua mkua vipi? Harusi ikishinda ya Duruma huko Kinango. Leo William Ruto umetujengea jibarabara. Msichana wangu ana boyfriend wa Kinango huko Viburungani, nitamuozesha. Kwale oye! William Ruto oye! Jamani, vijana wa Kwale wale wana sport.
Tulijua tutakuwa na jistadium la kimataifa ambalo liko katika kaunti inayoitwa Kwale. Tulijua tutakuwa nayo. Ni kwa sababu ya chuma cha reli. Daktari William Samoei Ruto ambaye ni ngwinji wa siasa anapanga drafu la viongozi, anaunganisha viongozi. Leo nikimwona Achani na cheka twagoteana, Mvuri anajoa cheka wagotiana na Kingi. Jamani, udugu ni kuungaunga, sio kuvunja udugu. Lakini yule jamaa kazi yake ni kuvunja udugu. Juzi shame on them, wanaua msichana ambaye alikuwa amemchora Daktari William Ruto kwa mapenzi yake. Ruto twampenda, twamuenzi na tutampa kura. Wadigo akwambia chilume likaka mchetunkani, au sio jamani? Wadigo akwambia sindare mwami nkalunga Ruto, sindare mwami. Sisi hatutachoka. Jamii ya Wamijikenda, Waduruma, Wakamba tulioko Kwale na jamii nyingine, kiongozi ni matendo yake. Kiongozi sio fitina, kiongozi si kuweka chuki. Wewe Riggy G kila siku unaongea chuki, Wakristo wakwambia mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako usijenena mabaya. Baraka, baraka huleta baraka, ukichanga heri heri tarudi, ukichanga moto, moto utakuchoma. Wewe Riggy G, moto utakuchoma. Wapi tutamia William Samoei Ruto wewe? That is the gospel. MV Broadbase iko chonjo na imeng'oa nanga, kwani shingapi? Iko nini? Majemedari tuko hapa.
Aya, Kwale hoye! Kwale hoye! Simba golini hoye! Simba golini hoye! Huyu Daktari William Ruto ni fire, si fire? Ruto endelea, siendelee? Huyu daktari ni two term, si two term? Asanteni sana. Mimi nataka kumshukuru Daktari Samoei Ruto kwa kufika hapa Kwale. Mheshimiwa Rais, karibu Kwale, karibu Tsimba Golini. Kwa uhakika haya maendeleo yote, haya mambo yote inazungumzwa kuhusu Kwale, sisi watu wa Tsimba Golini tuko na share kubwa zaidi hapa. Maendeleo mengi yanafanyiwa hapa kwetu Kwale. Ruto ni two term, si two term? Aendelee asiendelee? Na Fatuma Achani aendelee asiendelee? Na Mwaboza aendelee asiendelee? Asanteni sana, asanteni sana.
Tamati mkutano huu, lakini nimeambiwa kuna vijana hapa wa Kwale United, ni vijana wa nguvu eh? Kwa sababu nilisema tutapanga wale wafanyabiashara, lakini hawa vijana wacha niwapange leo, si ndio? Sasa wewe Tandaza, huyu muungwana bwana Tandaza, sawa, ako wapi? Anatandaza mpaka ikakuwa sawa. Basi nitapatia mbunge wenu huyu Tandaza shilingi milioni 1 awapatie, mjipange, lakini mshinde ligi bwana, si ndio? Si hawa jamaa washinde ligi yao? Lakini nitarudi hapa Kwale tena. Ndugu zangu watu wa Kwale, tunawaenzi, tunawashukuru sana, tunawapenda, nawatakia baraka ya Mungu, na sitakawia, nitakuja Kwale tena ndio tupangane pamoja na nyinyi mambo ya maendeleo ya Kwale. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you.